أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutuwezesha kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana maovu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye madeni awaondolee madeni yao, wenye makero awaondolee makero yao. Na sisi ambao tuko hai, Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Ukifika wakati wetu wa kuondoka, tusiondoke ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, sote twafahamu kuwa mwanadamu hufa. Kufa mwanadamu ni masala hayana mjadala, na twajua kuwa mwanadamu kufa kwake ni roho yake kutoka katika kiwiliwili, na roho ikitoka katika kiwiliwili, mwanadamu yule huwa hawezi tena kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya roho yake ilipokuwa katika kiwiliwili. Leo mwanadamu ametoka nyumbani, sote hapa tumetoka majumbani, tumekuja msikitini, twazungumza, twaangaliana, twacheka. Hii ni natija ya kuwa bado roho zetu ziko ndani za viwiliwili. Tukitoka hapa tutakwenda majumbani, kila mmoja atapata ile riziki ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Mwenye kupumzika atapumzika, mwenye kwenda mihangaiko atakwenda. Hii yote ni natija ya kuwa roho ziko ndani ya viwiliwili, tofauti na yule ambaye roho yake haiko ndani ya kiwiliwili, Hawezi kutoka akaja hapa msikitini. Wale walioko mochari na wale walioko majumbani waliofariki muda mchache uliopita hawawezi tena kuja hapa msikitini, na hata wakiketi mpaka baada aljumaa hawawezi tena kupelekewa chakula wakala kama vile tutakavyokula sisi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu roho zao haziko tena ndani ya viwiliwili. Kwa ufupi, ndugu zangu, kifo humkata mwanadamu na maisha ya hapa duniani. Namna hii hii ambayo kifo humkata mwanadamu na maisha ya duniani, basi na mwanadamu huyu huyu moyo wake ukifa, moyo ule huwa umekatika na mambo ya duniani plus na mambo ya akhera pia. Ndugu zangu, sisi sote twamjua mtu aliyekufa. Imma ashakufa mtu katika mikono yako ukamuona anavyokufa, au ushaambiwa fulani amekufa, ukenda ukamuona amenyooka katika kitanda, ukayakinisha huyu amekufa. Swali, na je, moyo wa mwanadamu ukifa tutajua vipi? Tutajuaje fulani twaishi naye lakini moyo wake ushakufa, moyo wake ni marehemu? Tutajua vipi? Twaweza tukasema, ndugu zangu, kuna watu twaishi na wao katika majumba, wako hai viwiliwili, lakini ni maiti wa nyoyo. Kuna watu barabarani twapishana nao na wengine ni marafiki zetu. Kuna watu pengine twafanya kazi na wao, umemuona mtu yuwatembea na kuzungumza, yuwacheka, kumbe ni hii bodi tu ya mwili, hii bodi peke yake ndio ambayo iko hai, lakini lau huu moyo wake ungelitokeza kama mwanadamu, ungelimjua kuwa huyu ni maiti, amekufa, yuangojea kuzikwa. Tofauti ni kama tulivyotangulia, kikifa hichi kiwiliwili, tutakwenda tukachimba chini ya ardhi tumzike mtu, tumemkatia zile starehe za duniani. Moyo ukifa huu, yawezekana mtu akawa yuwala yuwastarehe, lakini zile starehe za akhira huwa na yeye zimemkatikia, hawezi kuzipata starehe za akhira. Kwa mantiki hii, ndugu zangu, mushawahi hata siku moja kwenda kwenye msiba mkoona watu wamlilia fulani moyo wake umekufa? Hatujawahi. Lakini tumekwenda misiba mingi tukawaona watu walia, au pengine sisi wenyewe tukalia, twalia kwa sababu fulani kiwiliwili chake kimekufa, kiwiliwili chake hakina hisia. Na ndiyo mmoja katika watu wema azungumza asema, ya ajaban linnas, ajabu ni hawa watu, yabukuna ala mauti aljasad wala yabukuna ala mauti alqalb. Mmoja katika watu wema asema, ajabu ya hawa watu, utaona watu wamekwenda mahali wamekusanyika walia, wamlilia mtu ambaye mwili wake huu umekufa, lakini wakimuona mwingine moyo wake umekufa, utaona watu wale hawalii. Asema wa huwa ashaddu, na wakati mtu kufa moyo wake ni kitu kibaya zaidi kuliko kufa mwili huu. Mwingine katika watu wema azungumza asema, arrajulu huwa alladhi yakhafu min mauti alqalbi la min mauti aljasad. Asema mtu wa kihakika, mtu anayependwa na Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ana wasiwasi moyo wake usife, Lakini hana wasiwasi huu mwili ukifa, hofu yake kubwa ni huu moyo wangu usife. Wengi wetu hapa na walioko nje, wasiwasi wetu mkubwa ni huu mwili usife, lakini moyo ufe usife, ubakie hai usibakie hai, ni mambo ya kawaida. Kwa ajili hii, ndugu zangu, moyo wako ambao watembea nao ni moja kati ya mambo mawili: imma moyo wako uko hai au moyo wako umekufa. Suali ambalo ninajiuliza na kuwauliza ndugu zangu, kila mmoja afikirie aina qalbuhu, moyo wake uko wapi? Kila mmoja katika hisi aangalie, mimi moyo wangu kulingana na haya tunayoelezwa, huu moyo wangu ni moyo ambao umekufa au ni moyo ambao uko hai? Na mimi naamini kuwa sote tulioko hapa mioyo zetu insha Allah ziko hai. Ndugu zangu, katika dakika hizi ambazo tuko nazo, maudhui yetu makubwa tunataka tuzungumze alama za moyo uliokufa. Alama, tukimuona mtu ana alama fulani twajua huyo moyo wake ushakufa huyo. Lakini pia tutazungumzia sababu zinazofanya moyo ukafa, sababu ambazo huenda mimi nazifanya, huenda wewe wazifanya, na ni sababu zile zile ndizo zinazompelekea mtu akafa, moyo wake ukafa. Kama ambavyo leo ndugu zangu kuna sababu za mtu kufa hichi kiwiliwili. Sasa hivi panda nyumba ya ghorofa kadhaa, ujiachilie, uangalie kama roho yako haitotoka katika kiwiliwili. Sasa hivi nenda barabarani pale ujilaze, au ione gari yaja spidi, halafu ujitie barabarani uangalie kitakachotokea. Sasa hivi roho yako itaepukana. Hizi ni baadhi ya asbabu. Sasa hivi uwe mgonjwa maradhi hatari, uende hospitali upewe dawa, uambiwe fuata utaratibu huu, ukatae utaratibu wa daktari, sasa hivi watu watakuzika. Sasa hivi Mwenyezi Mungu asijalie uende uambiwe una sukari, uambiwe miko yako ni hii ni hii na tembe ni hizi tumia, ukasema sitaki kushika miko, vyakula vyote mimi nitakula, majuisi maiskrimu nitakula, tembe za madaktari situmii. Sasa hivi huchukui dakika, utadhoofika, mwisho wake tutakupeleka huku chini. Basi namna hiyo hiyo ndugu zangu, kuna sababu za huu moyo kufa. Miongoni mwa alama za moyo uliokufa ni nisyanu dhikrillah, kusahau kumtaja Mwenyezi Mungu. Yani mwanadamu yuwaketi masaa 24 hajasema Allah, hajasema subhanallah, hajasema astaghfirullah, hajasema la haula wala quwwata illa billah, hajasema, hajaleta dhikri yoyote kwa Mwenyezi Mungu. Mwanadamu yuwaketi masaa 24 ulimi wake huu umekuwa mzito kumtaja Mwenyezi Mungu. Wanazuoni wasema hii ni mojawapo ya alama ya mtu ambaye moyo wake umekufa, kwa sababu muumini wa kweli, mtu ambaye moyo wake uko hai, masaa yote atakuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa amekwenda Mihraji, Mtume alipandishwa akafika sehemu Jibrili akamwacha. Mtume akazidi kupanda juu. Mtume asema nilifika mahali nikasikia sauti za kalamu, kama kwamba kuna vitu vyaandikwa andikwa, sioni mtu, ni mimi peke yangu nimezungukwa na nuru. Mtume asema ghafla nikiangalia upande nikaona mtu ameketi kwenye kiti amezungukwa na nuru ya Mwenyezi Mungu. Mtume ikawa yuwashangaa, ni nani ambaye ameweza kufika mahali Jibrili hakufika? Mtume akawa auliza, amalakul muqarrab, huyu ni malaika? Akasikia sauti asema la. Mtume akauliza, anabiyul mursal, ni mtume aliyetumilizwa ambaye daraja yake ni kubwa kama yangu? Mtume akaambiwa la. Mtume akauliza, faman huwa, ni nani?
Mtu ambaye amepandishwa mfika huku, akasikia sauti amwambia Mtume, hadha rajulun kana qalbuhu muallaqan bil masajid, huyu ni mtu alipokuwa hai moyo wake ulikuwa ukipenda misikiti. Mwenyewe akiwa na jambo lake ni msikitini, mapumziko yake ni msikitini, shughuli zake ni msikitini, kiasi cha kwamba watu wakiulizana fulani yuko wapi, watu huambiana anaenda msikitini tu utampata. Maana kujulikana mwenyewe hana baraza, hana mahali pengine zaidi ya kuketi misikitini kumtaja Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, wakana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu. Kila wakati ukimwona Allah, subhanallah, la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah, kila wakati mwenyewe mtaja Mwenyezi Mungu tu. Jambo la tatu, walam yastasibba liwalidayhi, wala hakufanya jambo la kuwatukanisha wazazi wake. Hakufanya jambo mpaka watu wakaulizana, nani aliyefanya huu ujinga huu? Watu wakasema si fulani, anchukua tabia za babake. Yani watu wakikutukana ujinga wako wewe, kisha baadaye wamkumbuka na mzee wako kwamba hata babake pia alikuwa, kwa hivyo huyu amerithi. Walam yastasibba liwalidayhi. Kwa hivyo ndugu zangu, moyo wa mwanadamu kuwa hai ni asipitiwe na masaa 24 bila ya kusema, bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu. Umtaje Mwenyezi Mungu kwa dhikiri yoyote. Kumtaja Mwenyezi Mungu yathibitisha kuwa huu moyo wako uko hai. Soma katika Suratul Anfal aya ya 2. Mwenyezi Mungu asema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mwenyezi Mungu asema waumini wa kweli, waumini ambao nyoyo zao ziko hai ni wale ambao idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, akitajwa Mwenyezi Mungu ule moyo wababaika. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, na akisomewa aya za Mwenyezi Mungu ile imani yake utaiona yaongezeka yaongezeka. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika hadithi Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit. Mtume asema tofauti ya mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu na yule asiyemtaja Mwenyezi Mungu, tofauti yao ni sawa na aliyoko hai na aliyekufa. Katika riwaya nyingine Mtume akasema mathalul baiti alladhi yudhkaru fiha Allah walbaiti alladhi la yudhkaru fiha Allah mathalul hayy wal mayyit. Mtume asema mfano wa nyumba ambayo ndani wenyewe mara kwa mara wamtaja Mwenyezi Mungu na nyumba ambayo watu hawamtaji kabisa Mwenyezi Mungu. Mtume asema ni mfano wa mtu aliyoko hai na yule aliyekufa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tusikaeni masaa 24 bila ya kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu ndiyo uhai wa hizi nyoyo zetu. Tumetangulia kuzungumza, kuna watu wengi tupishana nao mabarabarani, fulani muona, ninamuona yuendeleaje? Mzima tumpishana barabarani hana neno. Nimemuona yupiga mpira. Yawezekana uhai huo ni hichi kiwiliwili, lakini lau tuangalia moyo wake ni marehemu, amekufa kitambo. Lakini kwa sababu sisi twashughulika na mwili, hatushughuliki na moyo, hatuna wasiwasi mtu moyo wake ukifa. Kwa sababu sisi twashughulika na mwili, hatushughuliki na moyo, utakwenda mahali uangue kilio kwa sababu aliyekufa ni rafiki yako. Lakini rafiki yako huyu lau utakuja kumwangalia moyo wake umekufa, hakuna hata siku moja uliangua kilio kulia kwamba moyo wake umekufa. Lakini siku akiondoka duniani, mwili huu umekwisha kazi yake, utalia kwa sababu amekufa. Mwenyezi Mungu azijalie nyoyo zetu ziwe hai inshallah. Jambo la pili katika mambo ambayo ulama wameyataja Katika mambo ambayo ni alama za moyo uliokufa, wanasema ni al-i'radu an kitabillahi wa sunnati rasulihi, kukengeuka, kuikengeuka Qur'ani, kuzikengeuka sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa mwanadamu hana shughuli na Qur'ani. Kama maisha tunayoona leo, Qur'ani mbakia Ramadhani mpaka Ramadhani, na Ramadhani yenyewe si watu wote wanaosoma, ni watu wachache, kiasi cha kwamba nyumbani mtu aweza kuwa ana msahafu mpaka umepiga vumbi ule msahafu. Yaani siku akitaka kushika angalau aangalie ukoje, kwanza atafute kitambara afute ile au afute msahafu vumbi. Kitabu ambacho ilikuwa yatakikana mwanadamu kila siku awe na uradi wa kukisoma kila siku. Na twazungumza mara kwa mara, ndugu zangu, huu wala si mambo magumu. Mara kwa mara twazungumza kwa mtu ambaye ulimi wake ni mwepesi wa kusoma Qur'an dakika 18 ni juzuu moja, bali kuna wengine husoma chini ya dakika 18. Yule ambaye ulimi wake ni mzito aweza akaenda nusu saa. Basi katika masaa 24, ndugu zangu, mwanadamu yuwashindwa kujiwekea dakika 20, dakika 20 ambazo atakuwa ameshika Qur'ani yuwasoma. Lakini mwanadamu huyu huyu ana nafasi ya jisaa zima kuketi yuangalia mpira, ana nafasi ya jisaa zima kuketi maskani azungumza na watu maneno ya utwara, ana nafasi ya kuweka masaa mawili matatu amekwenda kutembea na kuenjoy tu, lakini Mwenyezi Mungu ameshindwa kumwekea nafasi. Bala hajakwambia umwekee dakika nyingi. Hatusemi tufanye kama watu wema waliopita, kila siku saba umemaliza msahafu. La, kwa siku moja jiwekee dakika 20 hizi, kila siku mimi saa fulani mpaka fulani, dakika hizi 20 hizi nasoma juzu moja. Siku 30 una msahafu wako umemaliza, waanza tena. Siku 30 una khitma yako umemaliza, waanza. Weka uradi huo tu. Lakini miongoni mwa alama ya kuwa nyoyo hizi zimekufa ni kuwaona watu leo hawana shughuli na hii Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia kuhusu watu ambao wameikengeuka hii Qur'ani, fa'arada anha wa nasiya ma qaddamat yadah. Mwenyezi Mungu asema inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra wa in tad'uhum ila alhuda falan yahtadu idhan abada. Mwenyezi Mungu asema watu ambao wameikengeuka hii Qur'ani, haya masikio, haya macho, hizi nyoyo zao, Mwenyezi Mungu asema inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahu. Mwenyezi Mungu asema kwenye hizi nyoyo tumeweka pazia. Ulipokuwa wewe huna shida na Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameufuata ule moyo wako akauwekea pazia, ikawa huielewi tena Qur'ani. Wa fi adhanihim waqra, katika haya masikio ambayo hutaki kuisikia Qur'ani, Mwenyezi Mungu ameweka vitu ndani yake vizibo, ili Qur'ani hata ikisomwa isiingie. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa in tad'uhum ila alhuda, watu hawa hata ukawaita njoni muongoke, kwa sababu nyoyo zao zimekufa na kwa sababu masikio yao yana vizibo. Mwenyezi Mungu asema falan yahtadu idhan abada, hawawezi kabisa kuongoka. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Qur'ani yalia. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Siku ya Kiyama Mtume atakwenda kutushtaki kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumeigura hii Qur'an. Na kila mmoja katika sisi akae aiulize nafsi yake, nafasi yake kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Yeni wallahi kuna mambo hata utashangaa. Yeni umuone mtu kila siku lazima asome gazeti, kila siku.
Yaumiyan, na hasomi Nation peke yake, atasoma Nation, atasoma sijui Standard, sijui atasoma magazeti gani, yani kwa siku lazima akae mahali ana takriban gisaa zima yuwasoma habari kufuatilia, leo kuendelea hili, kesho kuendelea hili, kesho kutwa, mtu yuwafuatilia kiasi cha kwamba lau wamuuliza habari zilivyo, atakwambia kitu kinachoendelea tena kwa details. Lakini mwanadamu huyu amekosa dakika 20, nusu saa ya kuyasoma maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayauzwi, maneno ambayo kwamba misahafu imejaa tele, yuqafu wala yubau, misahafu ambayo kwamba haiuzwi imejaa tele, na pengine mtu ndani ya nyumba anayo misahafu, lakini yuradhi ashike gazeti asome, ayache maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndugu zangu ni moyo huwa umekufa. Bali tukizungumza haya hatusemi kwamba mtu asisome magazeti. Hakuna kitu muhimu kama mtu kujua yuishi wapi, kitu gani chaendelea. Sisi tuishi Kenya, hakuna dhambi la mtu kujua Kenya kuendelea nini. Hakuna dhambi la mtu kila siku kuketi kwenye runinga aangalie kuna habari gani ambazo kwamba zimejiri. Mtu akiamka asubuhi kununua magazeti asome ajue, hakuna ubaya maadamu pale unapoishi ndio makazi yako. Si dhambi kujua kinachoendelea kwa raia, si dhambi kujua kinachoendelea ndani ya serikali. Lakini kabla ya kuyashughulikia haya, na Mungu naye mwekee dakika za kuhesabu. Mwenyezi Mungu naye mwekee dakika 20, Mwenyezi Mungu naye mwekee nusu saa, Mwenyezi Mungu naye mwekee angalau basi robo saa. Al-i'radu an kalamillah wa sunnati rasuli. Yote haya ndugu zangu ni katika mambo ambayo hufanya moyo ukafa. Katika mambo walioyataja ulama, katika mambo ambayo wamesema ni alama lau mtu anayo katika moyo wake ajue kuwa moyo wake umekufa, wanasema miongoni mwa hizo alama ni adamu taathuri bil'idhati wal ayat. Mtu haathiriki kabisa na mawaidha, haathiriki hata ukamwambia nini, na hata ukamtajia moto, ukamtajia pepo, ukamtajia starehe za peponi, ukamtajia adhabu za motoni, ukampigia mifano, angalia fulani alikuwaje leo, hata haathiriki, hata hana wasiwasi. Yeye mwanadamu yuwachukulia kuwa ni sawa tu. Na pengine mtu kutokwa na maneno ya ufidhuli, ukenda ukimwambia kaburini kuna adhabu, mtu akwambia ulikwenda ukaona. Yani moyo umesusua, moyo umekufa kiasi cha kwamba mtu wamtolea hayo mawaidha, mbali na kutoathirika, aweza akakwambia maneno ya kejeli ukaondoka wewe ndio waona haya, lakini kama ni yeye hana wasiwasi. Mtu akuuliza umekwenda kaburini ukaona, ni kujizungumza mambo ambayo hamuyajui tu, lakini itakidi ni Muislamu, na aliyezungumza kwamba kaburini kuna adhabu ni Mtume Muhammad, yule mtume anayemfuata. Lakini lau wazungumza na yeye, kejeli atakayokutolea ni ajabu. Kwa hivyo ndugu zangu, wanazuoni wasema mojawapo ya ithbati ya kwamba moyo umekufa ni mtu kuambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu na akauona moyo wake uko sawa tu. Yaani watu wazungumza wazungumza, lakini hana dhiki, kila kitu ni sawa. Ni moja ya alama ya kuwa moyo umekufa. Miongoni mwa alama wamesema ni hubu shahawati, kupenda matamanio. Ukamwona mtu yajishughulisha na dunia tu, hana nafasi kabisa ya akhira. Ukamwona mtu yajishughulisha alishtighalu bidunia, ukamwona mtu yajishughulisha na dunia. Ndugu zangu, kuna watu, na mimi sizungumzi kwamba nashambulia, lakini nazungumza ukweli. Pengine ukweli huu baadhi ya watu utawauma, lakini ni ukweli. Kuna baadhi ya watu wamezaliwa ni Waislamu, wameishi mpaka wametokwa na mvi ni Waislamu, Lakini lau wamuuliza masala ya dini hajui chochote, hajui chochote. Lakini njoo katika masala ya kidunia, astaghfirullah alazim, namna atakavyokueleza, atakavyokupa tafsiri mpaka utashangaa. Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wangu, siku tuzungumza masala haya, watu kutojishughulisha na mambo ya dini. Basi tuzungumza, akanambia siku moja nilitoa darasa hapa msikitini kule Swalihin. Sema nilitoa darasa ikawa nazungumza mambo ya kuoga janaba, mtu atakana oge vipi. Asema kuna mzee takriban amefika miaka 60, amezaliwa katika Uislamu, ameoa, ana wajukuu. Amuuliza alwalid, amwambia janaba nini? Mtu amezaliwa katika Uislamu mpaka amefika miaka 60, auliza janaba ni nini? Ikiwa hajui janaba ni nini, yuwajua janaba laogwa vipi? Ajua ni wakati gani ana janaba, ni wakati gani hana janaba. Lakini mfano sa mtu huyu umlete katika mambo ya kidunia. Hebu mchukue mtu huyu ala sabili mithali, mtie kwenye mambo ya siasa. Muulize mtu huyu, tushaiona siasa ya 2022 ikoje? Hebu waifikiria vipi siasa ya 2027 itakuwa namna gani? Umuone mtu atakavyokueleza yale mambo tena kwa uhakika, fulani na fulani wataungana, fulani na fulani itakuwa hivi, huyu itakuwa namna gani. Lakini mtu huyu huyu lau wamuuliza jambo dogo tu katika dini yake, hamna chochote. Au mchukue mtu huyu huyu muulize haya mambo yetu ya mipira haya, na hatupingi mipira, lakini twazungumza namna ilivyoingia watu katika damu. Muulize mtu huyu huyu, mtafute barobaro, muulize hii mipira sijui UEFA sijui wapi, muulize, atakueleza, atakutilia sherehe, atakutajia maplayer, huyu alitoka nchi gani, akanunuliwa nchi gani, akaenda timu gani, na hivi kuna timu fulani yamtaka sijui kwa milioni ngapi, na huyu atabura baadaye ende huku, na mtu akukwambia namna atakavyokueleza. Si ustadhi, ni shekhe katika masala hayo. Lakini mchukue huyu huyu mpeleke katika masala ya kutawadhi, mwambie faradhi za kutawadhi twazijua ni sita. Je, sunna za kutawadhi ni zipi? Ikiwa mtu yuwatawadhi ni mambo gani akiyafanya atapata thawabu, asipoyafanya hapati madhambi? Hamna kabisa. Sasa ndugu zangu, wanazuoni wasema hii ni katika alama za moyo ambao umekufa. Shughulika na mipira, tumesema ni ulimwengu huu twaishi. Lakini kabla ya kushughulika na haya na baada ya kushughulika na haya, weka nafasi pia na haya mengine nayo yastahiki pia. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, ni mengi walioyataja ulama, lakini wakati hauko na sisi. Kitu muhimu ndugu zangu, kila mmoja katika sisi akae ajiulize, aina qalbi, mimi moyo wangu uko wapi? Naweza nikasema moyo wangu uko hai. Hatungelitoka majumbani tukaja hapa msikitini, ila sote nyoyo zetu ziko hai inshallah. Inshallah. Hatungelitoka majumbani tukaja tukaketi msikitini, ila maana yake tumekuja kumtaja Mwenyezi Mungu, tumekuja kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Ni dalili ya kuwa nyoyo zetu ziko hai. Lakini tukitoka nje ya msikiti tusiziueni nyoyo zetu ndugu zangu. Miongoni mwa sababu za moyo kufa, tumezungumza alama. Miongoni mwa sababu za huu moyo kufa ni tarkul amri bil ma'rufi wan nahyu anil munkar, kumuona mtu yuwafanya madhambi na usimwambie kuwa wafanya madhambi, wanasema ni sababu ya moyo wako kufa. Mtu ni rafiki yako, wewe na yeye mwazungumza mapana na marefu, amekuja amekueleza jambo la madhambi ambalo amelifanya, pengine yeye yakueleza ni kama ni story tu. Katika Uislamu akimaliza kukueleza, mwambie uliofanya ni makosa, Mwenyezi Mungu hapendi, wewe umpata madhambi, wewe umemkasirisha, mueleze.
Akubali asikubali, lakini wajibu wako umeufanya. Lakini mtu amekuja amekueleza madhambi aliyoyafanya, mtu amekueleza jana nilifanya hivi, nikienda nikafanya kitu fulani, kisha na yeye amshabikia, ikawaje? Mazee wewe mchungu wewe. Yaani wamuonyeshe ya kwamba lile alilofanya ni jambo halina ubaya wowote. Wanasema wanazuoni wa tasawuf, wanasema kuyashuhudia maasiya na kuyasikia maasiya bila ya kuyakemea na bila ya kuyachukia hufanya huu moyo ukazoea. Moyo ukizoea huwa hauoni tena uzito kulifanya lile dhambi. Ili moyo wako usizoee, mtu akija au mtu umemuona yuko katika jambo ambalo ni munkar, simama umkemee, hata kama mwenyewe atakuona wewe ni mbaya, lakini ajifundishe kwamba ikiwa amekwenda akafanya madhambi yake huko, mtu akuja kuelezwa na kujifakhiri mbele yake kwa amefanya madhambi, azoee kuwa si wewe. Aklul haram, kula haram, wanazuoni wasema ni katika mambo ambayo kwamba huua moyo. Alghiba wanamima, kusengenya, ukamwona mtu mara kwa mara mwanamume na midevu yake kila wakati, leo amemzungumza huyu, kesho amemzungumza huyu, hana shughuli nyingine, shughuli yake ni kuzungumza watu tu. Mwanamume na shughuli zake, kazi yake ni kuchukua maneno hapa, akipeleka fitna hapa, akichukua hapa. Wanazuoni wasema ni katika mambo ambayo kwamba huua moyo. Itlaqu sam'i wal basari fi ma harrama Allah, wewe kila wakati wataka kusikia lolote, hata kama Mwenyezi Mungu halipendi, wewe huna shida kusikia. Wewe wataka kuangalia chochote, hata kama Mwenyezi Mungu hapendi, almuhimu uangalie. Wamesema ni katika sababu ambazo huua moyo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hizi nyoyo hufa, hizi nyoyo hufa. Na kuna watu ambao leo watembea lakini nyoyo zao zishakufa, lakini hatutowalilia leo, tutalia siku wakifa. Siku huu mwili umekufa, mwili ambao si hauna chochote huu, lakini siku huu mwili ukifa ndio tangu kilio, fulani amekufa, fulani alikuwa ni hivi, alikuwa ni hivi, wakati kumbe ni mtu moyo wake ulikuwa umekufa zamani, lakini hakuna alijishughulisha kumlilia kwa kuwa moyo wake umekufa. Ndugu zangu, tuziangalieni nyoyo zetu vizuri. Kila mmoja katika sisi aujua moyo wake umeelekea wapi, na kila mmoja ajaribu kwa kadri anavyoweza huu moyo wake usife, ubaki hai. Mwenyezi Mungu azipe uhai nyoyo zetu, uhai ambao kwamba utamridhisha yeye Mwenyezi Mungu na iwe ni sababu ya sisi kuingia peponi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.